Maji. Watu 17 wamefariki kufuatia ajali tofauti za barabarani katika kaunti za Isiolo, Nyamira, Nakuru na Kisii, huku wengine 16 wakijeruhiwa. Ajali hizi za leo zikifikisha watu 800 waliofariki katika ajali za barabarani chini ya muda wa miezi miwili iliyopita. Haya yanajiri huku serikali ikiendeleza operesheni ya kukabiliana na magari yanayokiuka sheria za barabarani.
Mamia ya wakazi wa mji wa Isiolo wakikusanyika katika eneo la mkasa. Maafisa wa polisi na wale wa Msalaba Mwekundu wakiwatafuta majeruhi baada ya trela hili kugonga majumba matatu na jengo la shule ya chekechea ya kanisa la EAPC. Ni ajali iliyosababisha vifo vya watu 6 wakiwemo watoto wawili.
Imenipitia huko Mata, ikakuja kuwa mbio, nikaona ile lori imekosa brake, ikapiga ile bumps kidogo ya Lobos, ikakosa control, driver akajaribu kupeleka kwa mwelekeo wake, lakini ilipofika kwa hii bump iko hapa hivi kubwa ndio ilipoteza mwelekeo.
Na kuna mama alikuwa na cross hapo akiwa na watoto wake wawili, na hiyo lori imepita na yeye na watoto wakakufia hapo hapo pamoja na mama yao.
Watu 12 walipata majeruhi katika ajali hiyo na kupelekwa hadi hospitali ya rufaa ya Isiolo ambako wanaendelea kupokea matibabu, huku uchunguzi ukiendelea kuthibitisha kilichosababisha ajali hiyo.
Sisi tunataka bumps na tuwe watu kama wawekewe diversion, hata kama wataingia ile shamba huko juu, shamba meli 7 ama meli 8.
Kwingineko katika kaunti ya Nyamira, watu 5 walifariki katika ajali iliyohusisha matatu na trela katika eneo la Nyamoke. Walioshuhudia wanasema kuwa matatu hii iliyohusika iligonga trela iliyokuwa imeharibika katikati mwa barabara.
Mimi nilisikia mshtuko wa gari kutoka tu, nikakuta matatu ilikuwa inatoka chini imeingia ndani ya trela.
Nilipopigiwa simu kutoka Nairobi, kwa mwenye alipigiwa alikuwa Nairobi. Sasa nikafu kumpigia hiyo simu yake back. Kupiga ndio mtu wa mochari tena akaniambia ako ni ukweli ako mochari, please come confirm. So ndio naelekea sasa hivi niende nione kama ni hivyo. Ni nani? It's my dad, ni babangu.
Watu 4 walijeruhiwa katika ajali hiyo, huku dereva mwingine wa kampuni hiyo ya matatu akifariki katika ajali nyingine kaunti ya Kisii. Ajali nyingine ilishuhudiwa katika eneo la Kinungi kaunti ya Nakuru ambapo watu 4 walifariki baada ya gari lao kugongana na lori. Kulingana na takwimu za halmashauri ya usalama barabarani, Wakenya 784 wamefariki kati ya tarehe 1 Januari na tarehe 27 mwezi Februari mwaka huu, ikilinganishwa na 686 mwaka jana. Ajali hizi zimejiri wakati ambapo NTSA na maafisa wa trafiki kote nchini wanaendeleza operesheni ya kukabiliana na magari yasiyofuata sheria na madereva wakorofi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.